Agasti 14, 2021. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe sasa hivi. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super exclusive interview na leo tupo na aliyewahi kuwa mbunge kupitia jimbo la Tarime Vijijini John Heche, lakini sio John Heche peke yake tu, tupo na aliyewahi pia kuwa mbunge kupitia jimbo la Iringa Mjini, namzungumzia Peter Msigwa, na tuna mambo mengi mazuri ambayo kiukweli leo tunataka pia kuyazungumza. Muda mrefu hatujaonana na leo nimefanikiwa pia kukaa nao kwenye exclusive interview. Mnaendeleaje kwanza?
Tuko vizuri.
Maisha yanasemaje? Natamani kufahamu, tumewafahamu muda mrefu kipindi ambacho mko bungeni kwa ujumla, tumeona cheche ambazo mlikuwa mkizifanya bungeni kwa ujumla kwa miaka 5 iliyopita. Nataka kufahamu maisha yakoje sasa hivi nje ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ya, maisha ni mazuri, maisha ni mazuri kama unavyoona. Tuko vizuri na kumekuwa na notion mbaya sana, na hii lazima tuifute kwa nguvu, ya watu kubadilisha utumishi wa umma kufanya kama ajira, hasa huu utumishi kwa maana ya utumishi wa kisiasa. Ndio maana watu wengine wanafikiri kwamba watu wanaishi kwa sababu ya kuwa wabunge tu. Sasa bana, mimi Kaboma nimekuwa mbunge mwaka 2015. Ina maana miaka mingine yote hiyo nilikuwa naishije? Sasa hii notion ya ovyo au mzee Msigwa huyo amekuwa mbunge miaka 10 tu, miaka yote hiyo aliishije? Kwa hiyo lazima watu wajue kwamba sisi tuko passionate na hii kazi tunaifanya, tunataka kubadilisha nchi. Hatuifanyi hii kazi bunge, kwenda bungeni ni process tu katika kuhakikisha tunasukuma zile ajenda tunazotaka kubadilisha ziwafikie wananchi, lakini sio kwenda kutafuta maisha au kukufanya uishi vizuri. Kuishi vizuri, tunaishi vizuri bana, kabla na baada, na sasa hivi tunaendelea kuishi vizuri, wewe mwenyewe unaona.
Okay. Msigwa, kwako maisha yakoje sasa hivi? Kuna chochote kimebadilika baada ya kutoka bungeni kukaa nje ya bunge sasa?
Kwanza kabisa nataka Watanzania wajue kwamba kuwa wabunge ilikuwa ni platform, lilikuwa ni jukwaa la kusema yale ambayo tunaamini kwamba jamii inayahitaji. Kwa hiyo jukwaa la ubunge ni moja ya majukwaa mengi ambayo mtu anaweza kuyapata. Wananchi wa Tanzania waniruhusu na hususan Wanairinga walinipa fursa ya kuwa mbunge. Lakini kikubwa ambacho nataka watu waelewe, binafsi na mwenzangu Heche na baadhi ya wengine ambao hatuko nao hapa kama kina Lema, kina Sugu, mheshimiwa mwenyekiti na kadha wa kadha, hatukuwa tayari kuuza haki yetu ili tu tuwe wabunge, lakini kuuza utanzania wetu na haki yetu. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Esau na Yakobo. Esau aliamua kuuza utu wake wa uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya bakuli la dengu. Na nimependa sana Jenerali Ulimwengu, inaonekana anasoma Biblia, ametumia msemo mmoja anasema imeandikwa kwamba mtu hataishi tu kwa mkate bali kwa kila neno. Kwa hiyo sisi tumeamua kwanza, ubunge ilikuwa ni platform. Sasa tumetaka tuwaonyeshe Watanzania kwamba hata bila ubunge yale tunayoyaamini ni tija kwa taifa letu tutaendelea kuyafanya. Kwa hiyo maisha yanaendelea vizuri kabisa. Tumekuwa tukisema kabla hatujawa wabunge, tumefanya siasa kabla hatujawa wabunge, tumefanya siasa ndani ya bunge, na baada ya kunyang'anywa ubunge tumeendelea kufanya siasa na tumeendelea kutafuta platform kama hii platform na ujumbe wetu na wafikia wengine. Kwa hiyo maisha yako vizuri kabisa, na kukosa UBUNGE au kutokuwa UBUNGE Hakutatufanya Tunyamaze kuikosoa serikali, kupinga maovu ya serikali na kuishauri serikali na kuleta awareness kwenye public.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa ICON TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma, Na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.